Mabibi na mabwana, asalamu alaikum. Namshukuru Mwenyezi Mungu kwa kutujalia afya na kutuwezesha kukutana leo hapa katika ziara yetu hii fupi ya kutembelea soko letu na kuzungumza na wafanyabiashara na wajasiriamali wa eneo hili. Sasa nimepokea yaliyosemwa na wazungumzaji wote, lakini niseme tu kwa ufupi kwamba nimesikia hapa kuna mawazo ya aina mbili. Kuna wanaotaka soko la asili libaki kama asili na kuna wanaotaka mambo mapya, soko jipya na vituo vya mabasi. Mimi nasema yote mawili yanawezekana. Tuliimarishe soko letu la asili libaki kwenye hadhi ya ukale na uendelee utalii pamoja na hiyo taasisi yetu ya dini hapo, lakini vile vile yule aliyesema kwamba kuna baadhi ya nyumba ambazo zimechoka kongwe, tuziondoe, tuwalipe fidia, lakini tujenge kitu cha maana ili watu wengi zaidi waweze kufanya biashara. Kwa hivyo tumelipokea hili na kwa kweli nitahakikisha kwamba huu asili unabaki katika uasili wake. Kuhusu huduma katika soko hili la asili, kwa kweli haingii akilini watu wanafanyaje biashara bila kuwa na huduma ya maji, huduma za vyoo. Nadhani haya yako katika uwezo wetu na tutahakikisha kwamba tunayatekeleza ili muwe katika mazingira mazuri zaidi. Kuhusu kodi, kwamba kodi iko kubwa, wamezungumza hapa, kuna kodi za bandari na kodi hizi ambazo mnatozwa katika maeneo ya biashara. Serikali itaziangalia kodi hizi na tutafanya utaratibu kuweza kumwezesha mfanyabiashara aweze kulipa kodi chache kadri itakavyowezekana. Na nikisema chache, maana yake kusiwe na misururu ya kodi. Kodi kama ni bandarini iwe moja, na hapa mnaofanya biashara iwe moja. Na hapa kwenye biashara tunasema kodi ichanganywe, kwa maana kuwe kuna ile kodi ndogo ya kibaraza ulichokuwa nacho, lakini kuwe kuna pesa ya kufanya usafi ili maeneo yetu haya yabaki katika mazingira mazuri kiusafi. Kuhusu mikopo, mara ya mwisho nilipokuja kuzungumza na wajasiriamali niliwauliza wanachotaka, wakasema mambo matatu. La kwanza ni mazingira mazuri ya kufanyia biashara, la pili ni mikopo ili waongeze mitaji yao, na la tatu kupata taaluma, wapewe elimu ya ujasiriamali. Kwa kiwango kikubwa haya yamefanyika kwa sababu serikali imetenga zaidi ya shilingi bilioni 96 kuweza kuwasaidia vikundi mbalimbali. Natambua kwamba hatukuweza kuwafikia wote kabisa, lakini kwa sehemu kubwa tumewafikia. Tunachosema ni awamu ijayo ili fungu litakuwa mara mbili yake, ili wale ambao hatujawafikia tuwafikie, wapewe mafunzo na wapewe mitaji, na mitaji yenyewe, mikopo yenyewe haina riba, ndio utaratibu wetu, ili kuwawezesha waweze kulipa kidogo kidogo na mitaji yao iweze kukua.
UFM kutoka Tabata.